Na madhara makubwa iliyotokea kwa sababu wilaya nzima inategemea kabisa kwa ili bwawa. Kwa kweli, yani tunaomba serikali tutengenezee hili bwawa, tutapata mafanikio makubwa, sababu mifugo itakunywa, hata sisi watu tutapata maji ya kutosha tu kama kawaida.
Nikinchooyo ena muda enewueji pookin nitadua naa kunda ang'itie naamanya yiok nikincho metasheta naa nkaton oonkishu.
Yeye hili lilikuwa eneo lake la kuishi na kufugia, lakini aliposikia huu mradi akapisha boma lake limeenda kule ng'ambo, akaachia hili eneo na lilikuwa eneo lake la kufugia.
Nikiruk apa.
Poteza karibu nafikiri pundamilia 16 wamekufa kwa sababu ya kuingia kwenye vile hivyo visima wanavyovizungumza vidogo vile. Lakini kama hili bwawa likitengenezwa likakarabatiwa likaanza kufanya kazi, maanake ni kwamba hata wanyama pori watapata sehemu ya kunywa maji kama ilivyokuwa zamani. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, ni tegemeo kubwa sana, na population ya hapa ni kubwa kulinganisha na tarafa zingine, I mean tarafa pamoja na kata zingine. Kwa hiyo ningekuomba tu Mheshimiwa Waziri, kwa uwezo wako kama inawezekana, kwa kweli ungetujibu kwenye hili jambo, ingekuwa umetusaidia sana.
Kwa hiyo wizara yangu inachoweza kusema, mmeniambia hapa mna mabwawa 9 alafu mna malambo 25 ambayo yote yanahitaji ukarabati.
Sahihi.
Basi kwa hiyo katika uhitaji wa ukarabati huo, hili bwawa tuanze nalo.
Asante.
Na mimi nakubali wizara yangu cha kwanza kabisa itakachokifanya immediately, watakuja mainjinia kuja kufanya tathmini. Wataungana na injinia wa wilaya ya Longido ili wote na maafisa mifugo walioko wa wilaya iwaje wasurvey, washauriane hapa kifanyike nini na hapa kifanyike nini, wa establish zile cost. Tukishakuwa na cost mezani, wakati wote ule tunaweza tukaamua kufanya utekelezaji. Kwa hiyo sisi tutatafuta fedha ili tuje tukarabati bwawa hili.
Asante sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hilo tutatekeleza. Hilo tutatekeleza ili bwawa hili likarabatiwe, mifugo ya eneo hii iweze kupata unafuu wa kupata eneo la kupata maji ambayo ni mahitaji makubwa sana katika mifugo. Sababu huwezi ukazalisha kwa namna yoyote ile bila kuwa na chanzo sahihi cha maji. Sasa kama Mwenyezi Mungu ametujalia na mvua zimerejea, na hili sisi tulikuwa tunaliomba kweli kweli. Sasa kazi yetu kubwa ni kukarabati hapa. Sasa wacha waje hao mainjinia. Nani Juma, uhakikisha kwamba leo tuko lini leo? Leo si Jumaa. Ya, mjulishe yule injinia wetu kule. Aje Jumatatu.